Sasa cholo vipi? Swali mwanangu. Hongera bwana. Mbona kama kawaida? Mimi nilijua ndo tunakuacha tena kule kule. Bado kidogo. Basi inshallah tumuombe Mungu.
Walisema kwanza wasifunge kwao, hicho ndio kitu walichokuja nacho wao kama wao. Sisi tunashukuru Mungu tumepambana vizuri, tumefuata maelekezo ya mwalimu, so tumepata matokeo.
Okay, labda mnaelekea katika hatua nyingine inayofuata, mmejipangaje hasa kuonekana isionekane hatua mara kwanza labda kama mmeweza kubahatisha hivi? Hatua inayofuata mmejipangaje?
Na mimi naweza kusema cha msingi tutafuata maelekezo ya mwalimu jinsi anavyotaka yeye, so na imani tutafika pale tunapopahitaji.
Labda mnajisikiaje na mapokezi jinsi mlivyoona mpaka mmefika hapa airport sasa?
Sisi tunashukuru Mungu, Tanzania wametupokea vizuri. So kwanza hicho kwanza nawashukuru kwanza, wameacha shughuli zao wamekuja kutupokea sisi. Kwanza nawashukuru sana. Sina mengi zaidi. Mimi nasema kwa mashabiki wa Mtibwa Sugar wajiandae tu, mwaka huu Mtibwa Sugar itafika mbali.
Oh, tunasubiri tutaongea, tunakusubiri tunakuja.
Hapa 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 hapa. Kapteni, kapteni. Kapteni. Diti, sikilize basi kwanza. Hapa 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 hapa. Pole kwanza. Matokeo kutokea. Kwa ufupi tu mchezo ulikuwa unaweza kuonaje? Mmeweza kurejea leo hii? Mmeweza kuibuka na ushindi?
Mambo mengine ambayo kuwa tutawaambia na tutafanyia kazi katika kuangalia kiufundi zaidi.
Unadhani kwa nini KCCA ni mechi itakuwa ni ngumu kuliko mchezo mliopita?
Ni timu ambayo kwa tunafanana nayo tofauti na wenzetu ambao kuwa hata nyinyi mlikuwa mnasema mechi ya kwanza rahisi, lakini haikuwa rahisi hivyo. Lakini KCC ni nchi ambayo kuwa ina wachezaji ambao kwa wengi wengine wanacheza Tanzania, tunafanana fanana nao. Kwa hiyo ugumu uko katika hali hiyo. Kwa hiyo vijana lazima wajiandae ili kufanikisha mchezo wa awali upate matokeo mazuri.
Mnaanzia ugenini, mipango yako ikoje kuhakikisha katika mchezo wa ugenini?
Nafikiri ndio tunaenda kujiandaa sasa hivi. Kwa hiyo mipango lazima tupate matokeo mazuri katika mchezo wa awali, na ukizingatia tunacheza ugenini. Kwa hiyo lazima tujipange zaidi na wawe serious katika kila muda na katika kila muda ambao kuwa tutakuwepo hapa kwa mazoezi ambayo kuwa nafikiri ni ya umuhimu zaidi. Siku kama 4-5 hivi na tunazo hapa kuzifanyia kazi katika pambana hilo.
Mtaenda kutafuta sare ama ushindi katika mchezo ambao mtacheza Uganda?
Kwanza unatafuta ushindi, sare itakuja yenyewe tu. Lakini kikubwa lazima utafute ushindi. Huwezi kwenda kusema utafuta sare. Ukisema unaenda kutafuta sare baadaye ukikosa na maana umefungwa.